Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu, tunaendelea na masomo yetu ya fiqh, na leo tutazungumza kuhusu sunna zisizo na mafungamano na fardhi, yani wanaita as-sunanu ghairu ratiba, sunna zisizokuwa na mahusiano na sala ya fardhi. Kwa lugha nyingine, sunna ambazo haziendi sambamba na sala ya fardhi, kama zisaliwe kabla ya sala ya fardhi au zisaliwe baada sala ya fardhi. Hii inakuwa mutlaqa, ni sunna mbalimbali zina nyakati tofauti. Sunna hizi ambazo sunna zaitwa sunanu almutlaqa, ambazo ndani yake kuna alhathu, kuna mahimizo, watarghib fiha, na kuna targhib, kuraghibishwa na kumendelewa mtu azisali sunna hizo. Mfano salatu dhuha, sala ya dhuha, au salatu istisqa, sala ya kuomba mvua, salatu qiyamul layl, sala ya usiku, na tarawih katika Ramadhani almubarak, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo hizo ndio baadhi ya sala ambazo hazina mfungamano ya kuwepo kabla ya sala fardhi au baada ya sala fardhi. Na katika miongoni mwa ahkam mwa sunna hizi, kwanza, al-aslu fiha an tusalla furada fil bayt. Asli sunna kama hizi mtu kuzisali nyumbani, kila mtu peke yake peke yake nyumbani, isipokuwa hiyo sala tarawehe. Jambo la pili, la mani' min ad-du'a fi sujud, hakuna kizuizi wala kosa lolote kuleta dua katika sujudu, wala baina sijdatain, na hata ikawa baina sijida mbili. Hukumu ya tatu, jawazuha julusan ma'a qudrati ala alqiyam, unaweza ukazisali hali ya kuwa umekaa kitako pamoja na kuwa una uwezo kusimama kusali. Jambo la nne, jawazuha ala rahilati hala safar, inajuzu ukazisali juu ya kipando chako hali ya kuwa upo katika safari. Jambo la tano, aqallu tanafful rak'atan, mtu kujikaribisha kwa kuleta sunna, basi uchache ni kusali rakaa mbili kwa kauli yenye kutegemewa. Nyingine, al-afdal ala sahih, kilichokuwa bora na ni kauli iliyo sahihi, italatu alqiraati fiha, kurefusha kisomo, badalan min takthiri rakaat, badala ya mtu kukithirisha kuleta rakaa nyingi, na hasa katika sala za usiku. Napendelea we kisomo kiwe kirefu zaidi kuliko rakaa. Jambo la mwisho, almashruu fi nawafil layl alfaslu bisalam baina kulli rak'atayn, kilichokewa sheria katika sala za usiku mtu kukatisha kwa kutoa salamu kila baada ya rakaa mbili, basi akatishe atoe salamu. Walmusalli alkhiyar, na mwenye kusali ana khiyari fi tatawuati nahar, kujikaribisha na kusali sunna mbalimbali wakati wa mchana. Wallahu a'lamu wa ahkam.